Kabla tuzamie mdahalo ndani ya studio, moja kwa moja tuelekee hadi Nakuru ambapo kuna mkutano, kuna kampeni zinazoendelea ya Azimio la Umoja One Kenya, naye kinara ODM Raila Odinga. Hebu tupate kusikia.
Kati yangu na wananchi. Sawa, ahadi ni nini? We pilipili shoila ya kuwashani wachana, sio? Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa sawa. Najua pale hao jamaa wanapitanga naye na kupenya na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote, mtapata pesa ya kutosha ya kugumu hii mpango. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza nyinyi, mko tayari kuungana na Azimio? Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio! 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 Sasa nyinyi lakini mpaka mhakikisha kwamba baba haendi huko juu peke yake. Nimeleta salamu kwenu vile vile kutoka kwa mgomba mwenza yangu Mama Martha Wangari Karua. Mpokea? Sasa hatutaki mimi na Martha tuende kule juu na hapa chini mmeweka watu wengine. Mpaka mtume mimi na askari wangu, wanajeshi wangu, sio? Ukituma mimi peke yangu na Martha, wale jamaa watanifinya makende. Halo? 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 Mnataka nifinywe? Nataka nifinywe? Basi nikisema kutoka chini huko mnasema Azimio, sawa sawa? MCA, MCA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, Rais. Sasa gavana yangu ni huyu, unaona huyu? Mtampigia li kura? Mtampigia kura? Wangapi wanampigia kura? Nione kwa mkono hapo yote. Eh? Sawa sawa. Mjumbe ni nani hapa? Mathenge yuko hapo. Sawa sawa. Nimeona rafiki yangu Mututho vile yuko hapa.
Naam, bila shaka tumepata kuweza kusikia anachozungumza Raila Amolo Odinga akiwa katika maeneo ya Nakuru, akiwaomba wananchi kwamba wampe nguvu katika yale majengo mengine ambayo ni bunge la seneti, bunge la kitaifa na pia mabunge ya county assembly, kwa sababu bila hivyo atakuwa na urais ambao hatakuwa na nguvu kama atachaguliwa yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.